Kwanza najitambulisha, naitwa Nyambui Suleiman Mjaya, niliyokimbia miaka nyuma, miaka 70, ambayo ilikuwa na ufanisi sana, ambao ufanisi tulikuwa tunaupata ulikuwa unatokana na mashindano kama haya yanayoendeshwa na nani, kwa mfano TAYAC, ambayo ndio ilikuwa inafanyika hata mikoani. Zamani tunakimbia, ilikuwa shuleni tunakimbia hivyo hivyo. Ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa utofauti umekuja sasa, tumetoka kwenye misingi ya kuwaendeleza vijana, ni misingi ya kutafuta wachezaji wetu wawe vizuri namna gani, kwa sababu ukikumbuka miaka ya zamani kabla mjazaliwa nyinyi, tulikuwa kila shule ilikuwa na mashindano ya kwanza, tuna vipindi vya PE, sio vile vya kufundisha darasani, tunatoka nje dakika 45 tunacheza, mwalimu anawasimamia, mkitoka pale mnarudi darasani. Sasa hiyo ndio ilikuwa inazalisha watoto kwa hapo, kila shule ilikuwa ina mashindano yao ya wenyewe. Hapo baadaye kutoka mashindano na shindano jirani, kata, tarafa mpaka inaenda wilaya. Ndio tulikuwa na mfumo huo, na ilikuwa inasimamiwa na kila kitu mpaka wilaya, wilaya, mkoa, mkoa mpaka taifa. Ndio mfumo ulikuwa unaenda. Sasa tukiachia watu kama TAYAC peke yake na huyu mama anaofanya peke yake, sio kama mkoa mzima ingekuwa inafanya program kama hizi, ndio tungekuwa tunazalisha. Angalia mwamko wa wachezaji ulivyo hapa, inaonyesha kwamba ni kiu ya watoto wamekosa mashindano. Unaona? Ndio maana unaona vitoto vinataka kucheza, vinataka kucheza, vinataka kucheza. Kwa sababu na uhakika mashuleni kuna mfumo wa sasa hivi wachezaji wanaenda kila Ijumaa tu wanasema ndio siku ya michezo. Alafu ukienda siku ya Ijumaa hiyo, siku ya Ijumaa hiyo hiyo unakuta labda hata wamevaa matracksuit tu na t-shirt zimeandikwa siku ya michezo, lakini ukuta hawafanyi mazoezi yanayotakiwa. Alafu nilikuwa nashauri kila shule, nilikuwa natakiwa kila shule iwepo na walimu ambao wanajua mchezo upi na wanawaanzishaje. Kunaitwa ABC. ABC inaitwa agility, alafu na balance na coordination. Sasa wajue mfumo huo wa kuendeleza watoto wafikia mfumo wa namna hiyo namna gani. Sio mradi tu mtupie mtoto mpira uwanjani hapo, wewe unaenda kufanya kazi zako huko ndani au unafanya nini. Kwa hiyo tunahitaji tunapa mfumo kama mtoto wa namna hivi, tunapa mazoezi, namna gani ya kustretch, namna gani ya kufanya mazoezi ya namna gani, tunajengea msingi. Na watoto hao kisha wafundisha tu, watapenda, watajiendeleza moja kwa moja. Ndio tunaibuka wakina Nyambui, wakina Bayi, wakina Mwinga Mwinziara, wakina Mosiali, wakina Juma Ikangaa. Hatuwezi kupata Juma Ikangaa, wakina Gewa hiyo, wakina Simbu, wakina Giniki kwa kuachia tu bila kuwaendeleza. Kwa hiyo tunahitaji tuwaendeleze ili tuweze kupata wachezaji wengi. Tuna kiu sana hasa wachezaji wa kike. Tuna kiu kikubwa sana Tanzania. Nilikuwa naongea na chombo cha habari kutoka cha Kenya. Wanatuambia imekuwaje sasa hivi Tanzania mko nyuma. Tuko nyuma kwa sababu tumetoka kwenye msingi ile inayo ya kutaka kuendeleza wachezaji. Tumetoka kwenye msingi. Turudi huko. Ninajua sasa hivi kuna imekuja syllabus ya kimasomo ambayo imemtamka kwamba kitakuwapo watoto wataingia kwenye upande wanaopenda PE, sijui michezo. Sasa wengine wale ambao hawatachukua hiyo vipindi vya michezo watakuwaje? Kwa hiyo lazima shule ihakikishe kwamba kila mtoto iwe compulsory kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu.